Subscribe Zumba TV.
Umekubali kuolewa. Kwanza kabla sijafika huko, kwa sababu za kisheria, ninakuomba idhini yako ili nikusimamie ndoa yako kwa idhini yako mwenyewe. Umekubali? Huyu unayempa idhini naitwa Sheikh Muhammad Omari Isa, anapatikana Kiwalani Bombom, pale msikiti wa Bombom ndio imamu pale msikitini. Kutoka markazi na msikiti unaofuata. Ukimtaka Sheikh Muhammad basi utamfuata. Kwa ndio ambaye ananipa idhini nikusimamie ndoa yako. Kwa naomba nikuite uitike. Bi Rehema binti David Simon, itika. Umekubali kuolewa na Shaibu Isa Bakari kwa idhini yako mwenyewe na kwa mahari mliyokubaliana ya shilingi milioni 1. Ametoa shilingi 700,000, bado shilingi 300,000, deni atakulipa nyumbani. Je, umekubali? Sema ndio.
Ndiyo, ndiyo, nimekubali kuolewa
Nimekubali kuolewa na Shaibu Isa Bakari
na Shaibu Isa Bakari kwa idhini yangu mwenyewe
kwa idhini yako mwenyewe na kwa mahari tuliyokubaliana
na kwa mahari tuliyokubaliana ya shilingi milioni 1.
ya shilingi milioni 1. Ametoa shilingi 700,000,
Ametoa shilingi 700,000,
bado shilingi 300,000, deni atalilipa nyumbani.
bado shilingi 300,000, deni atalilipa nyumbani.
Bi Rehema binti David Simon, itika. Umekubali kuolewa na Shaibu Isa Bakari kwa idhini yako mwenyewe na kwa mahari mliyokubaliana ya shilingi milioni 1. Ametoa shilingi 700,000, bado shilingi 300,000, deni atakulipa nyumbani. Sema ndiyo, nimekubali na nimeridhia pasipo kulazimishwa na yoyote,
Ndiyo, nimekubali na nimeridhia pasipo kulazimishwa na yoyote, kwa idhini yangu mwenyewe kuolewa
kwa idhini yangu mwenyewe kuolewa na Shaibu Isa Bakari kwa mahari ya shilingi milioni 1.
na Shaibu Isa Bakari kwa mahari ya shilingi milioni 1.
Ametoa shilingi 700,000,
Ametoa shilingi 700,000,
bado shilingi 300,000, deni atalilipa nyumbani.
bado shilingi 300,000, deni atanilipa nyumbani.
Bi Rehema binti David Simon, itika. Umekubali kuolewa na Shaibu Isa Bakari kwa idhini yako mwenyewe na kwa mahari mliyokubaliana. Ametoa alichokitoa, kilichobakia deni atakulipa nyumbani. Je, umekubali? Sema ndiyo, nimekubali na nimeridhia pasipo kushurutishwa na yoyote kuolewa na Shaibu Isa Bakari
Ndiyo, nimekubali na nimeridhia pasipo kushurutishwa na yoyote kuolewa na Shaibu Isa Bakari
kwa mahari ya shilingi milioni 1.
kwa mahari ya shilingi milioni 1.
Ametoa alichokitoa, kilichobakia deni atalilipa nyumbani.
Ametoa alichokitoa, kilichobakia deni atanilipa nyumbani.
Al-Fatiha.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amin. Salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Amin.
Tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Wa salamun ala al-mursalin.
Salamu alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
إلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu war rasul arsalahu bil huda wad dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikuna amma ba'd. Fa inna Allah ahalla an-nikaha wa nadaba ilayhi wa harrama sifaha wa awwada bil adhabi al-alimi alayhi. Faqala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala aidan ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala aidan ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala Mustafa sallallahu alayhi wasallam tanakahu takthiru fa inni ubahi bikum al-umama yawm al-qiyamah. Wa qala sallallahu alayhi wasallam rak'atan min mutazawwij khairun min 70 rak'atin min azbi. Wa qala sallallahu alayhi wasallam man tazawwaja faqad hafaza shatara dinahu falyattaqillaha fi shatri al-akhir. Wa qala sallallahu alayhi wasallam an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. An-nikahu sunnatul anbiya'i wa shu'arul asfiya'i wa fi'alul atqiya'i. Qul jami'an nastaghfirullah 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 astaghfirullah nastaghfirullah li wa lakum wa lisa'il mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati nastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Shaibu Isa Bakari Chikarabeka,
Labbaik.
nitakuozesha Rehema binti David Simoni kwa idhini yake mwenyewe na kwa mahari mliyokubaliana. Umetoa ulichokitoa, kilichobakia deni utamlipa nyumbani. Je, umekubali? Sema naam, nimekubali.
Naam.
Nitamuoa Rehema binti David Simon
Nitamuoa Rehema binti David Simon kwa mahari tuliyokubaliana.
kwa mahari tuliyokubaliana. Nimetoa nilichokitoa, kilichobakia deni nitamlipa nyumbani.
Nimetoa nilichokitoa, kilichobakia deni nitamlipa nyumbani.
Shaibu Isa Bakari Tikarabeka, ninakuozesha Rehema binti David Simon kwa idhini yake mwenyewe na kwa mahari mliyokubaliana.
Labbaik.
Umetoa ulichokitoa, kilichobakia deni utamlipa nyumbani. Je, umekubali? Sema naam, nimekubali.
Naam, nimekubali.
Ninamuoa Rehema binti David Simon kwa idhini yake mwenyewe na kwa mahari tuliyokubaliana.
Ninamuoa Rehema binti David Simon kwa idhini yake mwenyewe kwa mahari tuliyokubaliana.
Nimetoa nilichokitoa, kilichobakia deni nitamlipa nyumbani.
Nimetoa nilichokitoa, kilichobakia deni nitamlipa nyumbani.
Bwana Shaibu Isa Bakari Tikalabeka, nimekuozesha Rehema binti David Simon kwa idhini yake mwenyewe na kwa mahari mliyokubaliana.
Labbaik.
Umetoa ulichokitoa, kilichobakia deni utamlipa nyumbani. Je, umekubali? Sema naam, nimekubali.
Naam, nimekubali.
Nimeshamuoa Rehema binti David Simon kwa idhini yake mwenyewe na kwa mahari tuliyokubaliana.
Nimeshamuoa Rehema binti David Simon kwa idhini yake mwenyewe na kwa mahari tuliyokubaliana.
Nimetoa nilichokitoa, kilichobakia deni nitamlipa nyumbani.
Nimetoa nilichokitoa, kilichobakia deni nitamlipa nyumbani.
Bwana Shaibu Isa Bakari Tikalabeka, nimekuozesha na nimekumilikisha kwa idhini yake mwenyewe Rehema binti David Simon.
Labbaik.
Je, umekubali? Sema naam, nimekubali.
Naam, nimekubali.
Nimemuoa na nimemmiliki
Nimemuoa na nimemmiliki kwa idhini yake mwenyewe Rehema binti David Simon.
kwa idhini yake mwenyewe Rehema binti David Simon. Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ar-Rahman Ar-Rahim.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdinas siratal
Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ba'd.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Ambaye ametukusanya katika hadhara moja kati ya hadhara tatu ambazo mwanadamu kiada huwa anakuwa nazo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mwanadamu katika maisha yake hutawaliwa na hadhara kuu tatu. Hadhara mbili zinakuwa za furaha, hadhara moja inakuwa ya simanzi na majonzi. Hadhara ya kwanza ni pale binti fulani kapata mtoto wa kiume au kapata mtoto wa kike. Utaona kila ambaye anakwenda kushuhudia pato ambalo limepatikana anakwenda akiwa na furaha, kwa kuwa ni jambo hasa ambalo linapasa kufurahikiwa. Lakini baadaye au waliozaliwa aidha kutoka katika mikoa mbalimbali au koo mbalimbali, leo wanakuja kufunga ndoa. Kila anayekuja katika eneo hili mara nyingi anakuja hali ya kuwa akiwa na furaha, kwa kuwa ni jambo ambalo linapasa kulifurahikia. Wanadamu hawa hubakiwa na hadhara moja. Hadhara yenyewe ni kwamba wale waliofunga ndoa au mmoja katika wale waliozaliwa leo amerejea mbele ya Muumba. Yule aliyemuumba akamtoa duniani, leo anamrejesha tena kwake yeye ili akamuulize maisha yake aliyoishi katika hii dunia. Kwa hiyo wakati huu hautakwenda kuiona sura katika eneo hilo, ila itakuwa na majonzi, simanzi na huzuni kubwa, kwa sababu sura hii itakuwa imempoteza mtu ambaye walikuwa akimpenda, mtu ambaye walihitaji ushirikiano wake, lakini Mwenyezi Mungu kapitisha la kwake, hapana budi kuwa jambo likamilike. Waislamu, kwa uchache, muda si rafiki. Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, na katika alama za uwepo wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ni kuwaumbia kutokana na nafsi zenu wake. Lengo nini? Waja'alna bainahuma mawaddatan wa rahma, akajalia kati ya wanandoa au wawili, ukajalia kwa hao wanawake kupatikana mapenzi lakini na kuhurumiana katika maisha ya ndoa. Sasa tunachokikusudia katika haya maisha, ndoa ni ibada, ndoa ina changamoto zake. Moja ya changamoto za ndoa, leo bwana harusi na bi harusi wana changamoto moja katika maisha yao ambayo wanakwenda kuyaanza kutoka hivi sasa. Bwana harusi anahitaji asome mapungufu ya mkewe, lakini na bi harusi anapasa asome mapungufu ya mumewe. Alafu kila mmoja katika watu wawili hawa basi wachukue nafasi ya kusawazishana au kurekebishana katika njia ya busara na hikima. Ndoa mara nyingi mabwana imetawaliwa na subira. Ukikosa subira katika ndoa, mwanamke akikosa subira katika ndoa, basi talaka ataidai mapema. Lakini pia mwanaume akikosa subira katika ndoa, basi ndoa hii pia haiwezi kufika popote pale. Kwa nini? Leo umpati mtu unamuita babu kanizalia baba na bibi kanizalia baba, mpaka wafikia wakati unaenjoy kuita hivi. Hawa wazee mpaka wanafikia hatua isiyokuwa kugombana katika maisha yao. Walikhtilafiana, waligongana wakati mwingine, lakini nguzo kubwa walioichukua katika maisha yao, walivumiliana mapungufu mbalimbali ambayo walikuwa nayo kati yao, ikapelekea wewe leo kuenjoy unamuita huyu babu na unamuita nani? Bibi. Wote wamekuzaliwa baba, wamekuzalia baba au aidha wamekuzalia nani? Mama. Haya ndio malengo ya ndoa. Kwa hiyo bwana, katika ndoa inatii subira. Subira ndio jambo la msingi kabisa. Leo bwana Shaibu, unaweza kumuoa huyu binti ukampeleka akaishi kwa mama yako, kwa dada yako au sehemu nyingine. Binti huyu akakosea mbele ya dada zako, akakosea mbele ya mama zako wadogo. Ukihitaji umrekebishe pale mbele ya hadhara ya watu, hata kama atakuwa amekosea, huyu binti hatakubali kuwa amekosea. Kitakachozaliwa ni magomvi kati yako wewe na mke wako, alafu mwisho wa siku utakuja kumuona mwanamke kuwa ni jeuri, kwa sababu kumbe njia uliyoitumia kumrekebisha basi haikuwa njia sahihi. Ndio maana mshairi akasema, la yujibannaka min khatibi khutbatun hatta yakuna ma'a al-kalami aswila inna al-kalama la fi fuadi innama ju'ila al-lisanu ala al-fuadi dalila. Maneno haya si mahala pake. Anasema yasikupendezeshe maneno ya msemaji mpaka yawe yale anayoyasema ndio matendo yake. Hakika maneno ya kweli ni yale yanayotoka ndani ya moyo. Hakika jambo nyingine ulimi umefanywa kuwa ni dalili tu, lakini ili tafsirike kwa dalili ya ulimi, naweza kusema Maalim Shuaibu, mimi katika mtu ambaye nampenda miamala yake wewe, lakini ili ionekane kuwa ninakupenda Tutaonekana katika mahusiano yetu, miamala yetu, ushirikiano wetu utaonyesha kwa watu wanapendana kweli. Nini nakusudia? Mwanamke wakati anafanya kosa mbele za watu, unaweza kuwa ukaonyesha tabasamu, lakini sio kila tabasamu ambayo kila kicheko ambacho anacheka mtu kitakuwa cha furaha. La hasha. Mtu hawezi kufiwa na baba yake au mama yake ukamkuta anacheka ukasema mtu ana furaha zaidi. Hapana. Baadaye mwanamke huyu mkeo ukamuita chumbani, akamwambia mke wangu, uliniona nikicheka pale. Kile akikuwa ni kimoja kicheko changu kilichotoka ndani ya moyo wangu. Sio kicheko cha kweli kile. Kicheko kile kilikuwa cha simanzi na majonzi kutokana na lile ambalo ulikuwa ukilitenda. 1, 2, 3 umelikwaza. Mwanamke ambaye ana busara atakachokisoma ni vitu vikuu vitatu. La kwanza, umemheshimu. La pili, unampenda. Lakini la tatu, umemthamini, umemfichia aibu yake. Kwa hiyo jambo ambalo lingeweza kutoka nyumba ya pili mpaka ya tatu, kwa busara uliyoitumia litaishia katika kingo za nini? Za chumba. Na wakati mwingine mkiishi maisha haya, watu uuliza, kweli bwana Shaibu na mkeo kuna wakati wanagombana kweli wale? Kumbe watu wanagombana, yao wanayamaliza wapi? Chumbani. Lakini nani anayemaliza chumbani? Busara ya mume inasababisha kuto kuonekana kuwa yeye anagombana na mkewe. Mwanaume kutengeneza busara nzuri, hata huyu mwanamke itafikia wakati atanyooka kuingia katika busara ambayo wewe unamuongoza. Lakini tukosa busara, tukataka mambo tuyatumie kwa ubabe, tumnyoshe mwanamke kwa ubabe, nyumba haijengwi katika misingi kama hiyo. Nyumba hubomolewa kwa kutumia ubabe. Na mwisho, Bwana Shuaibu, huku uliko kuja kuoa ndio nyumbani kwako wewe, na yule kule anakokwenda ndio nyumbani kwake. Ukiwa na tabia wewe, mkeo amekukwaza kidogo, unaanza kumwambia bi mkubwa wako, unaanza kumwambia mjomba yako, mjomba Suleiman, yeye mkweo kadha na kadha na kadha, unamwambia bwana Saidi, bwana huyo kaka yako. Yaani itafikia wakati hii jamii ambayo leo ndugu zako ambao wamekuja leo kwa furaha kuja kuoa huku, kushirikiana kuja kuoa na wamechangia si ajabu mahari, hawa watamchukia huyu bibie. Watamuona huyu binti bwana, tumekwenda kumuoa kwa shangwe na furaha, Bi Rehema, tulimuona kuwa ni binti muungwana mstaarabu, kumbe anatutesea mtoto wetu bwana, anatutesea kaka yangu bwana. Utamtengenezea chuki ya watompenda katika familia yako, lakini sababu ya kutokupendwa wewe ndio utakuwa umetengeneza ile chuki. Kadhalika na yeye, ikiwa mtakorozana kidogo tu anapiga simu kwa wazee, hao wazee watakuchukia. Shaibu tulimuona ni kijana mzuri, katika sura yake anaonekana mtaratibu, kumbe ni kijana khabithi bwana, anatutesea binti yetu bwana. Sasa ili kulinda mapenzi kwenye familia, kila mmoja mwenzie amlindie mapenzi. Matatizo yako wewe, mke wako apeleke kwenye familia yako. Kila Sheikh Suleiman hapo hapo, ndugu zako hao hapo. Sisi wengine tupo pamoja, tuko mbali, lakini tukiletewa tutakuja, tukiitwa sisi tutayamaliza. Na matatizo ya mke wake yalete kwenye familia yake. Jamani, mke wangu ana 1 2 3, nimejaribu kukaa naye lakini bado hanielewi. Yakizidi, familia hizi mbili zitakutana sasa, kikeni kikeni na familia ya kiumeni. Kutuangalie kweli hii ndoa ya vijana wetu inayumba, tatizo la msingi ni nini? Tukifahamu tatizo la msingi, tutasawazisha maisha mengine ya ndoa yataendelea. Lakini msingi wa ndoa hasa ni mavumiliano katika ndoa. Insha Allah tukishika mavumiliano katika ndoa tutaishi vizuri na ndoa zetu, lakini si ajabu kikaja kutufarakanisha kifo. Insha Allah Mwenyezi Mungu atuafikishe katika haya. Kwa kuwa muda sarafiki, tuseme khairul kalami ma qalla wa dalla, ubora wa maneno ni yale yaliyo machache lakini yakawa ni yenye kufahamika.
Amin inshallah.
Lakini mara nyingi msemaji huwa anaona anapatia tu. Sasa katika yote ambayo nimeyasema, kama nimeyapatia mniombee dua, mpatiaje siku zote akimbii na watu. Lakini kama kuna sehemu nimekosea, lengo langu nipatie nikajikuta nimekosea, basi inshallah tusameheane. Alkamalu lillahi. Wa idha hadarat nabii Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Al-Fatiha.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim.
Alhamdulillahi arrahmanir rahim maliki
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril.
siratal ladzina an'amta 'alaihim maghdubi 'alaihim.
Naam. Hamna taabu.
Kama kuna babu pale labda na kiduchu kidogo pale
Mzee
kidogo.
wetu wa msafara wetu Sheikh Salim anasema ya kwamba mimi nimeongea, Lakini tuna mzee hapa.
Wewe ndio utakuwa mtoto wetu, na yule binti yetu atakuwa mtoto wa baba huko nyumbani kwenu. Ila heshima tunaipenda kuiona, kwa sababu vijana wa sasa hivi wengi wana tovu ya nidhamu. Huyu mjukuu wangu nimemuoza, yeye aheshimu ndoa yake. Mimi napenda aheshimu ndoa yake. Hivi vikwazo vya hapa au tamaa za pale na pale, alafu baadaye usiku mnaanza kugombana na mkeo, kwa kweli hii mimi naona kwangu hainiridhishi, na ndio maana nakueleza mjukuu wangu, jamani, tunza ndoa yako, heshimu ndoa yako, bwana, mheshimu mkeo, na yeye vile vile tutamwambia. Kwa hiyo kitu cha busara au kitu cha maana ni kuheshimiana, kama alivyosema shehe hapo, kuheshimiana na kupendana ndio ngao nzuri. Mnaheshimiana wewe na mkeo, alafu mnapendana, alafu mnatatua matatizo yenu chumbani, bwana, kabla ya kuwaita wazee labda mnaowaona kwamba wanaweza kutusuluhisha, alafu nyewe wenyewe mnajisuluhisha kwanza ndani. Mke wangu vipi? Nimekosea wapi? Nimefanya nini mpaka ikawa hivi? Kwa hiyo mimi mjukuu wangu, mimi nakuomba tu hilo uwe naye. Bwana. Alafu mjukuu wangu usisahau mkeo kumshauri kwenda msikitini kusali, kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ali.
Bwana, hilo mimi nakuomba usimwache peke yake ana garagara ndani, wewe unakwenda msikitini kusali, yeye unamwacha. Haina maana, haipendezi. Na yeye vile vile mwambie akamuombe akasali salati tano hizo tunazitaka kwa bibi yetu, kufuatana na wewe uongozi wako.
Sahihi.
Sipendi mimi mtu wa kukaa tu ndani hali halisi ni Muislamu.
Hebu muulize yule kule, yule kule
25 tumekuja. Sasa yule
Kwa hiyo mjukuu wangu, hiyo yani nakuhusia mkeo usimwache, umuongoze kwenye
ana miaka mingapi? Uliza huku
njia iliyonyooka.
ibada. Awe Muislamu halisi anayemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala
na
Amin.
na mtume wake. Sasa
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
alayhi wasallam.
babu, mimi mengi kwako sina, nitaongea na bibi kwanza kule. Wewe kwako ndio nakuhusia.
Sahihi.
Bwana, mimi sipendi wewe ukae tu hivi hivi unamwacha mkeo bila yeye kumuongoza kwenye dini. Kwa kweli itakuwa mimi kwangu sifurahi. Lazima usimame wima kiboko, wewe nenda nafanya hivi, basi ndio hivyo. Kwa hiyo jingine naona isiwe sababu mkeo akikosea kidogo umempiga makofi, umefanya nini, umemfyonza.
Sahihi.
Hapana, hiyo sio binadamu wala sio ubinadamu mcha Mungu. Mcha Mungu ni mtu anayeweza kumleta mkeo mkakaa mahali pamoja, mkaongea, mkashauriana, mkafikia mwafaka wa mashauriano yenu yakawa mazuri kwa amani.
Kuwa na subira.
Tunataka amani ndani ya nyumba yako, si ndio mnakwenda kuanza maisha?
السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin. Amin.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Amin.
Amin.
ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Amin.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Amin.
ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin.
صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.
Naam, barakallahu. Tumpeni mkono. Tusaidie tu hapo. Mpe mmeo asaidie. Angalia kuna soda nyuma ukiona. Bado hii ya pili. Angalia kuna soda nyuma kidogo.
Mwalimu Idi asaini mbele ya jina lako.
Hapa
Na wewe
Mbele ya jina lako wewe. Wewe shahidi. Hapa.
Idi.
Idi.
Abdi Muhammad.
Idi. Mbele tena hapa.
Naweka saini tukupige picha.
Wewe hapa saini tu mbele kidogo hapa utakwenda kwenye kopi utakwenda
Hapa.
Bado hujainua.
kuipata. Bado. Shahidi ya pili mpe saini naye. Wewe jua kidogo asaini shahidi ya pili.
Ndio.
Saini mbele ya jina lako.